Ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu, lakini kipekee kabla sijajikita kutoa salamu, nimepokea simu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Vijana Taifa, anaomba wasabahi. Sasa kabla sijaendelea, ninaomba nimuunganishe nanyi. Tabora oye! Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Tanzania, kaka yetu Mohamed Ali Mohamed Kawaida, nipo kwenye hadhara ya stendi ya zamani hapa manispaa ya Tabora. Vijana wako hadhara kukusikiliza walau wasabahi kabla sijasema neno. Karibu sana ndugu mwenyekiti.
Vijana oye! Tabora oye! Ng'ara Tabora ng'ara! Dkt. Samia oye! Ndugu makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tabora, katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana dada yangu Salama. Pasi na shaka nitambue uwepo wa mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana ndugu yangu sana ambao unatokana na TV ya Vijana Tanzania. Nitambue uwepo wa viongozi wa chama, nitambue uwepo wa viongozi wa Umoja wa Vijana wote kwa ujumla wenu, lakini sana zaidi ya jana nitambue uwepo wa vijana wote wa mkoa wa Tabora. Vijana hoye! Ndugu makamu mwenyekiti, nataka nikwambie usiku huu wa sasa nimekosa furaha ya kulala kwa sababu ya kukosa kufika nami Tabora. Ningetamani mno kufika Tabora, lakini majukumu ya kazi wewe ni shahidi, unayafahamu. Lakini nikupongeze wewe binafsi kwa kukubali maelekezo ama mwaliko huo uende wewe kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Hakika umeonyesha kwamba wewe ni kiongozi na mwanadada usiochoka, usiokuwa tayari kupumzika kwa manufaa na kwa sababu ya vijana. Vijana kama mlikuwa hamjui, makamu anatoka Geita, alikuwa Biharamulo, ametoka Biharamulo amekwenda Geita mjini, pasi na kupita kwao Singida. Tukamwambia hapana, nenda kaungane na vijana wa mkoa wa Tabora kuhakikisha tunalimaliza na jambo la bendi. Lakini pia niwapongezeni mno vijana wenzangu wa mkoa wa Tabora mkiongozwa na mwenyekiti wenu. Nataka nikuthibitishieni wazi kabisa, tuna mikoa 32 Tanzania, lakini miongoni mwa mikoa hiyo 32 wote viongozi wenu wa Umoja wa Vijana ni wazuri, lakini unapowatafuta wazuri zaidi huwezi kushindwa kutaja mkoa wa Tabora. Hakika Tabora mlifanya maamuzi sahihi. Na katika hili nataka nikuhusieni ili msije mkasema sijawahusia. Mnao wajibu na haki ya kuwalinda na kuwatunza viongozi wenu wa mkoa wa Tabora. Mtakuja kunikumbuka siku moja. Niwapongezeni sana mwenyekiti na katibu wa mkoa wa Tabora. Hakika mliwaza jambo jema na jambo kubwa lenye maslahi makubwa na mapana ya vijana. Hongereni. Lakini nikupongezeni sana vijana wenzangu wote mliopata nafasi ya kushiriki, wale mlioishia njiani pamoja na wale ambao mmebahatika kwa namna moja ama nyingine kufika katika mashindano hayo katika fainali. Mmeonyesha uwezo wenu, hongereni. Sasa wakati nikiendelea kutafuta usingizi ukiwa hauji, makamu mwenyekiti amenitumia ujumbe Wa kutushauri kama jumuiya, ananiambia mwenyekiti, hapana, vijana wamefanya jambo kubwa sana hapa Tabora, na kwa kuwa wamefanya jambo kubwa, makamu akaleta ushauri kwetu au kwangu kwamba mwenyekiti, vijana hawa tunapaswa nasi kuwafanyia jambo kubwa kama walivyoliandaa kuwa kubwa jambo lao. Na kwa ushauri wa makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, ndugu yangu sana Rehema Omari Sombi, nikiri wazi kwamba ushauri wake nimeupokea na nataka nikupeni hiyo siri, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa na sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania katika kuwaunga mkono mkoa wa Tabora, baada ya mashauriano makubwa na makamu mwenyekiti wangu, tumeamua kwa makusudi wachangieni shilingi milioni 3 ikawe zawadi kwa washindi ambao tutakaowatangaza leo. Sasa kuna ule msemo unasema leo ndo leo leo. Nikuombeni mzigo huo sisi tutaukabidhi kwa mwenyekiti wiki hii kabla haijamaliza, ikawe furaha, ikawe na ari kwa vijana wenzetu mkoa wa Tabora. Tabora oye! Ndugu zangu, sitaki kumaliza maneno ya makamu mwenyekiti, mambo yote nilishazungumza na yeye, atayasema hapo. Ninachokuombeni, endeleeni kumpa ushirikiano, endeleeni kuipa ushirikiano jumuiya yenu pendwa, Umoja wa Vijana. Lakini kikubwa nataka muamini na mutambue kuwa vijana wenzenu sisi mmetupa dhamana ya kukuongozeni, tunakupendeni mno na tunawathamini mno. Ndio maana mpaka muda huu hatujalala, tupo pamoja na nyinyi na vijana wengine wote wa Kitanzania. Mara baada ya kuwasema hayo, asanteni sana Tabora kwa kuridhia nami angalau nipige simu.